Tumekubali hiyo jina ama namna gani? All protocols observed. Kwa sababu ya muda, nataka kuchukua fursa hii kuwasalimia wanabodaboda wa Embu County. Hamjambo? Ngethia iciarera ũguo, Bwana asifiwe. Bodaboda power! Bodaboda power! Bodaboda power! Mimi leo nimefurahi sana. Akwa kwi mundu wina gikeno umuthi ni mwarwa Njagi, kwa sababu hii safari tulianza 2023, tukafanya harambee kwa sababu hatukuwa tunataka kutumia pesa zile tutaweka kwa sacco kuorganize hii na kuwaleta hapa pia ni kazi. Na ningetaka kuanza na kushukuru wale ambao walianzisha this dream for the bodaboda sector in Embu County. I want to thank the chairman. At that time we were working very closely with Martin. Asante sana Martin. Na all the chairmen ambao walikuja pamoja from the various sub-counties. Nataka kushukuru former patron wenu Ken Java ambaye pia alifanya kazi mzuri sana. And I want to thank all the leaders who came kwa hiyo harambee, business community ya Embu, our MCAs, our MPs, thank you very much kwa sababu hapo ndipo vision ya hii story ilianza. Na tukaendelea, imekuwa ngumu kwa sababu the first time tulikuwa tunataka kufanya hii summit, Your Excellency, mambo ya Gen Z ikaingia, tukaona haiwezekani. Ingine tukapanga siku ingine, kukaharibika tena. Kwa hivyo tulipochagua hii date ya 1st of February na wewe, and I want to thank you because I came to see you and you accepted to be our chief guest. Now it's because of you that we are seeing all these leaders from the national government, the PSs, the advisors, hata MPs kutoka nje ya Embu, you are the reason they have come today. I want to say a big thank you to you because bila wewe leo haingekuwa vile unaona, and we want to thank you. Muvorere Karuve. So, Your Excellency, I want to appreciate the Boda Boda Association of Kenya, BAK, National Chairman ako hapa. Where are you, National Chairman? Mpigieni makofi ambaye amekuwa ameshikilia hii maneno. We've been working in partnership na wao na pia the BAK leadership in Embu County. Thank you very much, Mato. And I want to thank all the leaders wa Boda Boda from sub-counties, Mbeere North, Mbeere South, Mwea, Runyenjes, Manyatta. Thank you very much. The leaders wote wa ward ambao wamesimama hapa, thank you very much. Tumekuwa na mikutano mingi tukipanga siku ya leo. Mungu awabariki. To you watu wa bodaboda, leo hatujakuja hapa siasa, kwa sababu siasa itafika wakati wake. I gave you a promise wakati nilikuwa natafuta kura, nikawaambia bodaboda hukumbukwa wakati wa siasa. Sisi wanasiasa, me included, tunawatafuta wakati wa siasa. Kila mtu anakuja na reflector jacket yake imeandikwa jina yake, mnavaa, mnaitwa kwa mikutano, mnatuongoza kwa mikutano, mnatushangilia. Miaka 5 tunawasahau, tunawarudia tena after 5 years. I wanted to change that narrative. Nilikuwa nataka tubadilishe, nione kwa budget yetu ya Embu County tuko na jina Boda Boda Empowerment, so that muweze kusaidika kama bodaboda. Na najua haijakuwa rahisi pia kuwaleta pamoja na kuwaelezea hiyo vision, but I want to thank you, mumekubali hiyo strategic plan.
Tulikuja kwa public participation, mkasikiza, mkakubali na tukaipitisha, na mkakubali pia kutengeneza sub-county boda boda SACCOs, kwa sababu tuliona tukitengeneza moja ya Embu County it will be hard to manage. So mimi, I want to beg you, nataka kuwasihi. Leo tuko, Mungu anajua nani atakuja baadaye, lakini your personal empowerment ile inahusu ile plate ya chakula unaweka juu ya meza ndio uweze kusimamia watoto wako, ujisimamie, uweze kuishi maisha mazuri. That is more important than the leader. You must take these SACCOs and run them in a good way. Your Excellency, we have trained the leadership wale tulitumia to register the SACCOs. Na mtaitwa the cooperative department yetu wamewasukuma sana na kuwasomesha, na tutaendelea kuwasomesha so that you run those SACCOs well. The strength of a SACCO, na ndio maana umesikia chairman wa kule Nanyuki akisema, is in the numbers. Mkiwa wengi mtaweza kusave. The next thing tunawaelezea, please, SACCO huwezi enda kuitisha pesa kwa SACCO kama wewe mwenyewe huja save kwa hiyo SACCO. So we want to encourage saving culture kwenu, muweze kusave, muweke pesa kwa SACCO so that hata hiyo high interest rates unaweza kopa pesa hapo kwa SACCO and it is very low, uweze kujisaidia. Sasa mimi nataka kuwauliza wanaboda, wĩra ũyũ tũraruta ũmũthĩ nĩ wa maana kana ti wa maana? Nĩrenda kwĩgua kuma kwĩ mwe, nĩ wa maana kana ti wa maana? Tamoniai na njara. Nĩ mũgwĩtĩkĩra gũtonya sacco rĩ icio na mwambĩrĩrie gũsave mũvote kwĩrũgamĩrĩra? Ndio maana tukiweza kuinuka, hata tunaweza enda sasa kwa profesa, tumwambie profesa, enda tafadhali utuitishie hata pesa mingi kuliko hii tuko nayo kwa SACCO, so that you can be able to borrow na muweze kujisimamia nyinyi wenyewe. So I want to thank you. Mumetoka mbali. Some people have come from where, wengine Makima, wengine Mbeere North. And Your Excellency, I want to thank you kwa sababu 3 weeks ago we came to your office in Karen, tukiwa viongozi wa Embu, tukakupatia majina ya barabara zote zile tunataka uangalie. Tukakupatia shida zetu za maji, tukakupatia shida zetu za ukulima. And I want to thank you kwa sababu ulituambia you will ensure you deliver to the people of Embu County. Na ukatuambia mwisho wa mwaka utatuita utuambie mliniambia hii nimefanya, mkaniambia hii tumefanya, hii tumeanzisha. I'll give you a good example. Hao vijana wale wamekuja na bus, especially from Mbeere North, Mbeere South, mahali hiyo Karisa ametoka Mumenje kwa Mheshimiwa Ruku, no bus, hakuna bus ama Nissan ilikubali kwenda kuchukua vijana wa bodaboda huko ndani. Walikataa. Kwa nini? Barabara ni mbaya. Na tulikupatia jina ya barabara ambayo inapitia Mumenje, ambayo sisi wote kutoka mimi, Mheshimiwa Ruku, waheshimiwa wote wa County Assembly walisema hiyo wamekubali. Na zile zingine zote za Runyenjes, za Manyatta, ingine imesemwa hapa na Mheshimiwa Karemba, hiyo ingine na MCA Karori ya Kithimo, hiyo ya Kivote, hizo zote sisi tunaomba, na kutoka Kiritiri kwenda mpaka huko kwa Leni Master Kiambere, huko kwa Mheshimiwa Muriuki, tunaomba hizo zote tusaidie. Na mwe ni mwire atiriri andu akwa, twi thirikari ri thaa ino, na maundu mau mothe mwegua tugitia guti kundu kwingi makauma, Tiga ofisi ya Professor Kithure Kindiki na munene wake niguo kana tiguo, tondu acio nio maigitiri, neo nio thirikari iria twathurire. Koguo ningienda kumuvoya u ninyivitie ta ngavana wenyu, twitikiriei tutave kiria tugatava tutethie Embu County, tondu nienda kumwira no amunegene miaka 5 ethire na iria ingi 5 yathirire, kimwana kia mbunda kiu kiambirie gutwara bikibiki na miaka 20, miaka 10 kiuga ethire 2027 agakorwo ena miaka 30. Karakura kana karanyiva? Karanyikura. So tutikende gutonyua kathumu gakwirwo atiriri, ĩ nĩ twarakara tondu kwĩ undu muna wekwa, kwĩ ng'ania wavutua, ĩ riu tumei nĩ twarakara na tituruta wĩra na thirikari, barabara ikauma ku. Koguo rĩrĩa mwamona nĩ nyithĩtie ngĩbũraga nthĩ na mbica nĩ cimaĩrĩte mũno gwĩ Professor Kithure Kindiki, mbĩtĩkĩriai nĩ cimaero nĩ twetĩkanĩria. Rĩrĩa muona Mheshimiwa Karemba vau enyithĩtie, rĩrĩa muona Mheshimiwa Ruku vau enyithĩtie, Mheshimiwa Muriuki, Mheshimiwa Ndabueni ũrĩa ũtangi ũtayava na atue tondu aina mathiko ma mũrũ wa ng'ina, na MCA saya othe enyu rĩrĩa mwamona marungie bakuve mavure tharuti metikirie, tondu guti kwingi tugatava tiga thirikari. Ni mwambigua andu akwa na mumenye nie ni wa before ni mwikarangu siasa ri nina miaka 24 riu 23 kuma nagire MP na riu iri na nuthu ni governor. I am telling you, opposition is the worst place to find yourself. Opposition guti umithio, guti kindu mungika kimutethie in the opposition. Koguo nie nienda kumuvoya wa mundu wi ava na makasiriko kuma umuthi uge shetani ashindwe, makasiriko meke atia mambe mathire, twambe tukurie, tondu riria barabara yekirwo rami ni President William Ruto tikio ugatumira niwe na boda boda yaku, ni murimi na indo ciake iria avirite thoko-ri, ni mwarwa njagi ngithiuruka kuruta wira, ni MP waku, ni MCA waku. Na tutikarite tuthinje na karia kaugi, tumenye atiri miaka ino yatigara tutave tutave, tondu wana warega gutava acio engi ti marega gutava. Ndugecie tondu ni warakara wauma kwi marakena na makavura nthi muno mona thirikari uria yukite na magatigirwa indo. Riu anatue twitikire na mumberewe ni kuma umuthi na ni mwiru andu Embu, nie wira wakwa ni gutava gutava gutava, twina MPs MCAs, tutave tutave tutave. Ndayakinya va ni tugacoka gwaria ringi, kana niguo andu akwa ni mukumbitikiria. Riu ta riu korwo ni irarumanaga ĩ na nina mbara na thirikari ĩ, Professor Kithure Kindiki ange ava angekuga huyu wachana na yeye, kazi yake ni matusi. Aya engi atongoria maoka mangi ava kiu akureta ĩ ningi akiruta ku development ya gututethia nayo tungimiruta ku. Njoke ni murikirie na kumwira atiriri, guti mwana wa nda na wa mugongo, wana uyu wikarite ava ni mwana na mundu murume ciakunda ndui nae gukorwo aumite na guku ti kuga ni murume, ni mundu murume kinuku, ni Professor Mugi tutave na ni aturetere kiria agaturetera, tutikavenererue kwambiriria kurua tene uguo, tondu ni tukurirwa ni maendeleo ni negene ritai varia rituvirite. Na nienda gwitikaniria na Moses Kuria, mundu auka guku ni atwire aturetera ndui, ti miario tupu, tunataka maendeleo. Riu tambira inie na nienda ndikathane ingi tondu mungirega ingi ningiuga atia mwarwa Njagi tiga kwinyithia. Na riu ona umuthi murona boda Nimbigire karinda nthi nekira muvuto tuke tunyitanire maundu mabue. Tambira atiriri andu akwa boda boda, munataka tushirikiane na Profesa Kindiki mambo yetu ikuwe sawa? Mmekubali? Vaimonia ina njara, mama monia itu na njara. Mnataka tushirikiane na serikali ya William Ruto pia yeye akuja atuletee maendeleo, ndio maana tuweze kwenda mbele. Hiyo ingine ya 2027 tutaongea after tuangalie checklist yetu. Tuambie profesa, tulikwambia hii haujafanya, hii haujafanya, hii haujafanya, hii umefanya, hii. Tumwambie sasa, tukiangalia wewe, tumekupatia wewe na president B ama A ama D minus, lakini tutikambiririe kurora kigeranio miaka itaimekua atia itaimethiru. And I want to tell you good people, tukishirikiana, tukiacha kusikiza chuki na siasa mbaya, tutaenda mbali kama Embu County. Na niĩ nĩ mwendi thayũ, na nganundu wa kukorwa nĩ mwendu thayũ mũno, na ndivotaga kurumana kwi andu anga mambocete cuba gitina mandua wa muthenya ni boxing, boxing, boxing. Nao mamenye wana makindivaga, nobody will stop me from developing Embu County with the government of the day. Nobody. Mimi nataka kurudi kwenyu nikiwaambia tulienda hapa tukasaidika, tukaenda hapa tukasaidika. Tuko na sako 9, Your Excellency Deputy President, ambazo zimeanzishwa na serikali kuu. Dunia ningiambĩrĩria mbara na irumie thoko icio ndigwe imeng'etho ĩ ngaithira kũ, ngaithira kũ. Ningiambĩrĩria mbara ĩ barabara nyambĩrĩrio ta ya rũkũrire Kanyombora ĩyo Mheshimiwa Karemba agweta ĩ, tungiambĩrĩria mbara na Mheshimiwa Karemba ya thirikari ĩ, barabara ĩyo nĩ Karemba ũkarĩkia kana nĩ mwarwa Njagi ũkarĩkia? So tuthenje na gaka kaugi nĩ gĩtũmi gũkũ kwingĩ mũtirendiguo inegene, tondu nĩ augi meterete gũtaba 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 nĩ tũkaria hĩndĩ ĩyo. So tutigatuĩke kaunti ya mbara na inegene, tutuĩke kaunti ya thayũ. Wana twaigue tutirakena vandu fulani, tugie na gĩtĩo gwĩ atongoria etu na tumenye guti kwingi tukagira ũtethio tiga gwĩ acio tuthurĩte mai thirikari yetu. Nikimalizia, Mheshimiwa Moses Kuria, umeongea mambo ya SHA na imetajwa hapa na viongozi wengi. SHA is a good thing and I want to repeat here, it's a good thing. Wacha niwaambie story ya 3 days ago. Kijana alipata accident ya boda akavunjika mgongo. Mimi nikitoka kwa ofisi yangu, Your Excellency, mama yake akakuja, nikaona anataka kuongea na mimi, nikasimama, akakuja akaniambia, "Governor, kijana yangu amevunjika mgongo, mimi sina mbele, sina nyuma, ako hospitali Embu level 5, nimeambiwa lazima ninunue chuma ya kumweka mgongo, sina pesa." Kamuuliza mama, "Hujaingia SHA?" Akaniambia, "Ingetwerirwo ni atongoria tutigatonye." Nikamwambia haraka haraka, nikatuma kijana yangu na gari, nikamwambia mpeleke mpaka hospitali aone CEO wa level 5 hospital. Sio akaniambia hiyo chuma inahitaji 168,000. Na huyu mama governor hana mbele hana nyuma, kwa sababu hata nilimuitisha simu akaniambia ni ndina thimu governor, umite ku ambira nyumite mukangu na mwira. So akaenda wakaongea na CEO. CEO akaniambia the only way tutasaidia huyu kijana ni we register him in SHA, tumlipie ile ataitishwa ndio aweze kutengenezwa. True story, 2 days ago mimi on Monday nikamlipia ile pesa aliambiwa alipe 7200.
The following day, Your Excellency, there was an approval na SHA kusema surgery iendelee. Dr. Mugendi, our neurosurgeon, ambaye amesimamia mambo ya neuro, akapatiwa authority atafute hiyo chuma ndio tuweze kutengeneza huyo kijana. Yesterday, Your Excellency, huyo kijana alitengenezwa na Dr. Mugendi, akawekwa chuma, bili ya 186 ikalipwa na SHA. Na kwa sababu tumekasirika, hatutaki kuambiwa ukweli, kwa sababu tukianza kuambia ukweli mnakasirika, mnaanza sisi sasa tuko hivi. Mimi governor niko na insurance yangu na familia yangu. Hawa wajumbe wote including MCAs wote wako na insurance. Wanajua hata wagonjeke ama bibi ama watoto wako sawa. Je, nyinyi mnaachwa wapi? Mkiambiwa na wale wako na insurance msilipe, na wao wenyewe wako sawa. Andu a manyata maugaga maisakapi. Wewe na familia yako na hiyo makasiriko, ukigonjeka karinda nwanga kamenya ningakorwo thaungirira nawe. But solution is needed. Na hii, Your Excellency, I want to make a request. I've heard Mheshimiwa Kuria talk about it. Mheshimiwa Ichung'wah ameongea juu yake. And then also nimesikia wajumbe kadhaa including MCAs wakisema, let us rationalize the SHA contribution. Kama ni mtu wa boda apatiwe kiasi ataweza kulipa, ndio sisi sote tuweze kuingia. Because I want to tell you, every politician ameketi hapa, hakuna ambaye hajawahi enda kwa harambee ya kijana ya boda ambaye ako na accident, mguu imevunjika, mko wapi? Na every time we are going for harambees kwa sababu ya ugonjwa hii, ugonjwa ile, kwa mashinani sisi wenyewe ndio tunaenda kuchanga. If we can all join, lakini to rationalize vile nimesikia tukisema kijana wa boda angaliwe kama kijana wa boda, apatiwe kitu ambaye ataweza kulipa na mwingine alipe na yake. Mimi governor nilipe kulingana na mshahara yangu. Hii town, hii country, hii county itakuwa sawa. Ninaria nae mutimborere ikaruve ningi na kwa namwaririria riu Ngai wa moya murathime na kuma umuthi niravoya ni mukuthie na mwambiririe gukura na mutigetikire gutonyererwa ni siasa sacco cienyu. Sacco iria ivotaga kuthie wega ta nawiri na kaunti cia arimi ni undu ni mavoidaga wanasiasa gutonyerera sacco ciao. And then show us that you can do it. Prove to His Excellency the Deputy President kwamba hakupoteza wakati kuja mpaka Embu kutushikilia. And I want to tell you, Embu County is the first county in the Republic of Kenya to bring together all the boda boda riders to talk about their empowerment. Hiyo ndio ukweli wa mambo. So tunataka twende pamoja na Ngai amũrathime andũ akwa. Niĩ nĩrenda kuona mũgĩkũra, nĩrenda kuona mũkĩinuka, na nĩrenda kuona mũkĩthiĩ na mbere mwaragie ta ũcio ũrayava, na ndũkagĩe na nganja. Ũragĩa na nganja, kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa kũgwa. Wĩtĩkie no tonye sacco, ndũkathikĩrĩrie wĩngĩru, ĩrutĩre ciringi 20, 30, 50 wa mũthenya ũgaikia sacco rĩ ũvote kwĩrũgamĩrĩra, tondũ at the end of the day it is your personal life. It is not the governors, it is not Professor Kindiki's, it is not the president, it is not for any of us here. It is your personal life that counts. Personal life that counts. Twende tukure tukinye vau turenda gukinya. Ngai wa moya kina murathima muno andu akwa. So thank you very much. I will now na nimucokerie ngatho vai mutinangwithia. Ngai umuthi ma Ngai ndamurathime muno. Mutinangwithia, mumecheza kama nyi na mwonania Mwonania mukite kuruta wira uria ukamutethia. So nataka tuite Professor, His Excellency Professor Kithure Kindiki, na mukaribishe na shangwe na vigelegele. Asante sana.